Mtazamaji wa Huwa TV, baada ya kuwepo kwa taarifa ya kupanda bei kwa vitunguu, bidhaa ambayo ni kiungo muhimu sana kwenye mapishi ya kawaida ya kila siku. Unaweza ukaunga kitu na kitunguu tu peke yake, usiweke nyanya, usiweke nini, usiweke nini, lakini huwezi kuunga kitu ukaacha kukitaja kitunguu ama ukaacha kukiweka kitunguu. Hiyo sasa itakuwa sio mboga. Sasa Huwa TV imepata taarifa kutoka soko la kimataifa la vitunguu la Misuna lililopo mjini Singida, na taarifa ni kwamba vitunguu vimepanda bei sana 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 kutoka bei ya awali iliyokuwa ikiuzwa ndani ya miezi miwili iliyopita. Kwa kilo 100 kitunguu kinauzwa shilingi 250,000 kwa gunia la kilo 100, lakini kwa taarifa za leo mapema kabisa, taarifa ni kwamba kitunguu kimepanda bei. Sasa hivi kilo 100 ile ile inauzwa 450,000 mpaka shilingi 500,000, na hii ni kwenye masoko mbalimbali. Kwa soko la Geita na wenyewe kilo moja ni shilingi 3,500. Kwa hiyo vitunguu vimepanda bei sana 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 nchini Tanzania. Sasa Huwa TV imeamua kulifuatilia hili kufahamu nini kimepelekea vitunguu kupanda bei. Na kwenye laini yetu ya simu tunaye mwenyekiti wa soko la vitunguu la kimataifa kule Misuna. Mwenyekiti, tumepata taarifa juu ya ongezeko la bei ya vitunguu huko Misuna. Taarifa hii wewe kama mwenyekiti unaisemaje? Hali ya vitunguu kwanza, bei yake iko vipi?
Kwa sasa hivi vitunguu bei ni nzuri. Kwa leo ilikuwa kati ya 360,000 na kuendelea kidogo.
Hiyo ni kwa kilo 100.
Kwa gunia la kilo 100 ni 360,000, kitunguu safi. Tenga 220,000.
Ndiyo, lakini wanunuzi wanasema vitunguu vimepanda zaidi bei. Unafikiri nini ambacho kimepelekea vitunguu kupanda bei zaidi kwa sasa?
Nafikiri ni hali tu ya msimu ilivyokaa. Masoko yako wazi, masoko yako wazi kutokana na hali ya mvua, watu wameharibiwa mashamba inga wapi, na hata hapa mavuno yake sio makubwa sana, ndio maana kitunguu inakuwa imepanda.
Hali hii huwa inajitokeza mara kadha wa kadha kwenye miaka mbalimbali ama ni mwaka huu tu?
Ilijitokezaga kipindi fulani kama miaka 5 iliyopita, naye ilipanda ikafika gunia karibu 200,000 na kitu, ila mwaka huu imezidi, imefika mpaka karibu 400,000.
Hali hiyo wakazi wako wewe hasa wafanyabiashara wanaichukuliaje kwa sasa?
Wafanyabiashara wanachukulia ni hali ya kawaida, kwa sababu na wao kule wanaenda kuuza hali, na hapa naye biashara ndio imekaa hivyo. Kwa hiyo Dar es Salaam kwenyewe gunia ni 500,000, 400,000 na kitu 500,000. Kwa hiyo wanaendana kutokana na biashara ilivyokuwa inaenda.
Vitunguu vikiwepo huwa vinauzwa shingapi kwa kilo 100 penginepo, hali ikiwa kawaida, yani kukiwa hali ni nzuri na mvua hakuna na nini, vitunguu vinapatikana kwa wingi, huwa inakuwa ni kwa kilo 100 ni shingapi?
Soko la kitunguu halitabiriki. Soko la vitunguu halitabiriki kwa sababu leo unajua bei iko, ila kama kitunguu itakuwa imejaa kwenye masoko haitabiriki, inaweza ikashuka ghafla. Kwa hiyo hiyo haina guarantee yake.
Pengine ikishuka zaidi huwa inakuwa kiasi gani mwenyekiti?
Mwaka jana ilishuka sana, ilifika mpaka gunia 10,000.
Gunia la kilo 100 shilingi 10,000.
10,000 mpaka 8,000 mwaka jana. Kwa soko la leo 360,000 ile hapa, na ilifika 450,000, na naona inaendelea kupanda.
Inaweza ikapanda zaidi.
Inaweza ikapanda zaidi, inaweza ikafika 500,000 mwaka huu.
Okay, pengine sasa bila shaka hata huko mnakolangua kwa wakulima na kwenyewe bei iko juu kiasi.
Hakuna walanguzi wanaozunguka isipokuwa kuna Wakenya tu ambao ndio hata hiyo wametiwa mwaka huu kutokana na hali ya corona na biashara, soko letu iko juu, ndio maana wameshindwa watafanyaje biashara. Kwa hiyo wakulima wanavuna wanaleta sokoni.
Kwa hiyo bila shaka hali hii ikiendelea inakuwa ni kama neema kwa wauzaji bila shaka.
Neema kwa wakulima, kwa sababu serikali kwanza haijui kuwa sasa hivi walanguzi wa kulangua kitunguu ni hamna. Wakulima wanavuna wenyewe wanaleta sokoni, wale walanguzi wa kwenda kulangua na kuleta sokoni hawapo sasa hivi.
Unaiambia nini serikali kwa wakati huu sasa?
Serikali ni la kwanza naipongeza kwa ajili ya kuachia masoko yaendelee badala ya kusimama juu ya hili gonjwa la corona ambalo watu wanalizungumzia, isipokuwa serikali haina shida sasa hivi kwa ajili ya kuwasimamia wakulima, kwa sababu hata maushuru njiani wakulima wanalipizwa kawaida na wanaleta biashara zao sokoni, hatuna migogoro. Mimi ninaitwa Mtimwanja, ni mwenyekiti wa soko la vitunguu Misuna.
Asante mtazamaji wa Huwa TV, huyo ni mwenyekiti wa soko la kimataifa la vitunguu lililopo kule Misuna ambaye Huwa TV imezungumza naye. Endelea kukaa nasi kwa taarifa mbalimbali na uthibitisho wa taarifa za uhakika zaidi zinazofanyiwa uchunguzi kutoka katika vyanzo sahihi vya habari husika.